Katika video hii na kutambulisha teknolojia mpya ya matibabu ambayo inakwenda kufanya mapinduzi makubwa sana katika sayansi ya afya. Inatumia mfumo wa stem cell. Ni mfumo ambao ni wa kisasa ambao unakwenda kufanya matibabu kwa matatizo ambayo sehemu kubwa yameonekana kuwa ni sugu na hayawezekaniki. Na iko product maalum ambayo inaitwa UG Care Product au UG Care Plus ambayo hii inatumia sayansi hii au inatumia teknolojia hii katika matibabu na inazalishwa na kampuni inayoitwa UGreat International. Na ninapokwenda kuelezea product hii, ninahitaji nikueleze kwanza nini maana ya stem cell. Stem cell ni cell au chembe sahani ambazo ziko katika mwili katika kila sehemu na zinakuwa nyingi mtu anapokuwa mtoto na zinapungua kwa kadri mtu anavyozeeka. Actually, wakati mtu anaanza kutengenezeka katika mwili, inapokutanika seli ya kiume na ya kike, ile seli ya kwanza inaendelea kuzalisha seli zingine ambazo actually ni stem cell, hazijakuwa specialized. Kwa kadri siku zinavyokwenda ndipo specialized cells zinaanza kuonekana. Tunaanza kupata seli za macho, seli za ngozi, seli za kila sehemu katika mwili. Kwa hiyo sasa mtu anaanza kuwa specialized. Na kwa kadri mtu anavyokuwa, hizi stem cells zinaanza kupungua. Inafika mahali fulani mtu anazeeka na anafika mwisho kwa sababu kiwango cha stem cells kinakwisha katika mwili. Na hii nitakupa mfano wa vile ambavyo inatokea katika mfupa. Katika mfupa kuna bone marrow au uroto, ambapo humo kuna stem cell ambazo zinazalisha chembe sahani mbalimbali, yani zinazalisha seli nyekundu za damu, seli nyeupe za damu na chembe sahani. Kwa sababu hiyo specialization inakuja baada ya kwamba stem cell imezalisha hizi seli. Hizi seli zinapopata shida, kwa mfano watu wenye seli mundu, inapotokea shida, maana yake hii science mpya inakwenda kudili na zile stem cells kufanya maboresho katika hizi seli, aidha kuondoa zilizoharibika kabisa au kuziripea ambazo zimeharibika kidogo na kuzalisha nyingine nyingi. Na kwa hii tekniki mtu anafanyika upya katika uundwaji katika sehemu zote ambazo zina shida katika mwili wake. Hii product ina viambata mbalimbali ambavyo vinasaidia kuweza kufanya kazi ambayo sisi tunaiona na kuiongelea. Kwa sababu hiyo, sumu unapokuwa umeitumia, sumu zilizopo katika mwili, yani katika seli huondolewa. Seli huwa nourished, zinaboreshwa na kuwa vizuri. Kinga ya mwili inaongezeka ili uweze kupambana hata na magonjwa ya kuambukiza. Lakini mwisho inaweza kuzalisha seli zingine endapo kuna seli ambazo zimepungua au zina shida zimeondolewa. Na kwa sababu hiyo, hii inafanya mwili wa mtu unakuwa na afya, hata kasi ya uzeekaji inapungua. Kutokana na kazi hiyo, inakuwa ni product ambayo inatibu kila ugonjwa ambao uko katika mwili bila kujali namna unavyoitumia product. Unaiweka chini ya ulimi. Kule tunajua kwamba kuna mishipa ya fahamu na mishipa ya damu ambayo inasaidia kufyonza hiyo dawa. Kama wale wanaotumia ugoro, ndivyo inavyotumika hii. Kwa hiyo inaingia, inafyonzwa, na mishipa ya fahamu inaingia katika kichwa kutengeneza kodi itayofahamisha kwamba katika mwili wako ni sehemu gani kuna shida. Kwa hiyo dawa inakwenda moja kwa moja kwenda kushughulikia shida ambayo iko hapo bila kujali ni sehemu gani ya mwili. Mwili mzima inaweza kuingia na kuweza kurekebisha tatizo. Ni product nzuri ambayo imewasaidia watu wengi. Mwisho wa video hii nimeunganisha video zinazoonyesha shuhuda mbalimbali. Lakini mbali na hizo shuhuda, ukinitafuta au ukitutafuta, basi bado unaweza ukapata shuhuda nyingine nyingi jinsi ambavyo hii product imeweza kufanya mambo makubwa. Kimsingi zipo mamlaka zinazotutambua: TRA, tuna BRELA, tuna TBS, lakini pia tuna leseni ya biashara. Kwa sio kitu cha magendo, ni kitu kinachokubalika katika taifa letu. Unaweza ukawasiliana na sisi tuweze kukusaidia. Karibu sana. Sisi tuko Mwenge jijini Dar es Salaam na tunapatikana katika halmashauri ya Kinondoni na tuko katika mtaa wa Mpakani. Karibu sana tuweze kuwasiliana tukusaidie. Unaweza ukatutafuta kwa namba za WhatsApp hizi au ukatupigia moja kwa moja Tukaweza kuwasiliana na kusaidiana. Karibu uangalie hizi shuhuda.
Huyu hapa ni mke wangu, kama mwenyewe alivyojieleza kwamba alikuwa na tatizo la kansa. Kwa hiyo baada ya kuwa imeshindikana hapa, tukaona tumpeleke South Africa. Kwa alikuwa ameenda kule, lakini hali bado ilikuwa ni mbaya, kwa sababu huduma kule ilichelewa kutokana na vipimo na hali yake ilikuwa inazidi kuwa mbaya. Basi mimi nilipata taarifa kwamba kuna dawa hii, kuna hizi product. Bahati nzuri mimi baada ya kufuatilia nikafika hapa na nilionana na Dili, naona akanielekeza na watu wengine ambao niliwakuta hapa. Bahati nzuri zile dawa baada ya kuzifuatilia zikasafirishwa, I mean zisafiri zilifikia na akaanza kutumia. Lakini cha ajabu ambacho hata mimi kwa kweli ilikuwa ni surprise, kwa sababu sauti yani ilikuwa tena haisikiki, ilikuwa ni ndio ilikuwa hivyo.
Kwa hiyo alimwambia atakapokuja Dar es Salaam atamuunganisha. Si mama mchungaji tu jamani, pia na mdogo wangu alikuwa naye anasumbuliwa na hiyo presha ya kupanda. Baada ya kumshuhudia, alikuja hapa amechukua dawa, anaendelea vizuri. Sasa hivi hahitaji hata mtu wa kumsindikiza mahali, maana ilikuwa mpaka apate mtu wa kumsindikiza mahali ndio anakwenda, lakini sasa hivi anakwenda mwenyewe, anafanya kazi zake vizuri. Si huyo tu mdogo wangu kwamba ni presha tu, mwingine yuko naye kanisani kwangu alikuwa ni sukari. Baada ya kutumia dawa hizi ameshuhudia kwamba dada, ninaendelea vizuri, na anaendelea kuja kuchukua dawa. Kwa hiyo hii jamani, inasaidia magonjwa mengi yale ambayo ni magonjwa sugu. Tuwaambie watu waje watumie dawa hizi, zinasaidia sana. Sasa.
Yangu maana mimi niseme yani nimekulia ugonjwa. Magonjwa yalikuwa yapungui, ninalazwa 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 yapungui. Unaweza ukalala. Mimi nilisababisha hata mama yangu kufa. Manake mama alipoona lile tumbo limejaa, ninaenda kila wakati, wanaenda kule wanachukua yale maji, tena sio maji, damu zinatoka tayari, kilita 10 kinajaa. Lakini baada nikirudi nyumbani nitakaa miezi miwili tena kimerudi tena rudi, ndio ikasababisha sasa tena nikasema labda nimepona saizi, ndio tena nikaja huku mgongoni. Yaani yalikuwa mengi mengi, lakini nashukuru sana Mungu. Hata mishipa hii nilikuwa inatoka huku inapandisha hivi, hata mikono hii ikifika hivi inapandisha hivi. Nilikuwa sehemu moja nilikuwa nakaa Usongo, nikianguka pale njiani pale, ina maana mwenzangu lazima afanye nini? Anisaidie kunyosha kunyosha mpaka itakapolia ta, ndio hapo nimenyoka. Lakini hii mishipa yangu na yenyewe yani imelainika, hata kujikunja, hata kama nilale niseme.